Siku ya 40. Karibuni tena ndugu msikilizaji wa Radio Mbiu, Sauti ya Faraja. Jina langu ni Padre Stanslaus Mutajwaha, padre wa Jimbo Katoliki la Bukoba, mkurugenzi wa shule ya sekondari inayoitwa KWAUSO, jina linalomaanisha kwa heshima ya Uso Mtakatifu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi karibuni msikilizaji, tuendelee kuitazama alama ile kuu inayojulikana kwa jina la Sanda ya Torino, shuka la pekee kabisa ulimwenguni, shuka linalobeba simulizi la moja kwa moja la mateso na kifo cha Bwana Yesu Kristo kwa ufasaha na urembo wa ajabu. Wengi wamelitazama kwa makini na busara shuka hili na hatimaye wakaweza kulitambua kama zawadi yenye uwezo wa kuumwaga mbele ya macho yetu ujumbe kuhusu tendo la upendo usiopimika wa mkombozi wetu Yesu Kristo aliyeteswa, akafa na kufufuka kwa ajili yetu. Karibuni tulitazame sisi pia. Karibuni tulijifunze, sio tu kama fumbo la kisayansi, bali zaidi sana kama mwaliko wa kutathmini upya maana ya uwepo wetu hapa duniani mbele ya kweli za mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo zilizoandikwa ndani ya shuka hili kama hati ya ushuhuda. Karibuni tulitafakari, hasa katika kipindi hiki cha Kwaresima, tukiwa tayari kuufaidi ujumbe wake wa kushangaza kama walivyowahi kufanya watu wengi wa nyakati mbalimbali, akiwemo Yohane Paulo wa Pili, Papa na mtakatifu wa nyakati zetu wa kutangazwa. Ndugu msikilizaji, mada yetu leo nimeweka hivi: halaiki za hija miaka 1998, mwaka 2010 na mwaka 2015. Mikusanyiko mikubwa ya watu kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni kuiona sanda itamfanya yeyote akumbuke maneno ya Bwana wetu aliyesema yafuatayo akitabiri matokeo ya kuteswa kwake, kifo chake na msalaba, kufufuka kwake na mwisho kupaa kwake, na nukuu, nami nikiisha inuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Mwisho wa nukuu. Ni maneno ya Injili ya Yohane sura ya 12 mstari wa 32. Sanda kama alama ya kuinuliwa kwake Bwana ni chombo kizuri ambacho kwa njia yake wengi wanavutwa kwake. Maonyesho ya hadhara mwaka 1998 yalifanyika hasa kama kumbukumbu ya miaka 100 baada ya picha za kwanza za sanda zilizochukuliwa na mwanasheria Secondo Pia tarehe 24 mwezi Mei mwaka 1898. Bila kujali nguvu zake ndogo kutokana na umri wa uzee, Papa Paulo wa Pili alipenda awe karibu na wahujaji waliofika kuiheshimu sanda kutoka pande zote za dunia, na hivyo kuhakikishia ulimwengu kwamba kwake yeye binafsi sanda ni kitu cha thamani kubwa sana. Ukimya wa vyombo vya habari kuhusu hija ya Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili tarehe 24 Mei mwaka 1998 na maneno aliyosema siku hiyo kutamtatanisha mchunguzi yeyote mwenye utulivu atakayekuwa bado na kumbukumbu ya kishindo cha vyombo vile vile yalipotangazwa matokeo ya vipimo vya umri wa sanda mwaka 1988, miaka 10 kabla. Nje ya Torino ni watu wachache tu waliojua kwamba Papa amekwenda hija Torino. Nje ya Italia ni wachache tena zaidi waliojua kwamba mbele ya sanda Papa Alitamka maneno yenye uzito wa pekee kuhusu thamani ya sanda. Lakini ajabu ni kwamba watu mamilioni kutoka pembe zote za dunia bado walishiriki hija, wakaiona sanda yenyewe, sanda ya yeye aliyeinuliwa juu ya nchi na kusali mbele yake. Hija hiyo inaweza kutuia fursa ya tafakari yetu ndogo. Tunaweza kujiuliza hivi: je, Papa alifanya hivyo bila kujali kwamba yeye ndiye mchungaji mkuu wa kanisa la Kristo? Au labda alifanya hivyo kwa sababu alikuwa akitambua kwamba yeye ndiye aliyewekwa kuimarisha ndugu zake kwa maneno na matendo yake? Bila shaka Baba Mtakatifu, yaani Paulo wa Pili, alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba imani ya kweli haiwezi kutegemea kipande cha nguo kama ilivyo sanda. Lakini Baba Mtakatifu huyo huyo alijua kwamba mambo yanayohusu imani ya kweli yanaweza kuandikwa juu ya nguo au karatasi kama yalivyo maneno ya Injili. Alipoombwa yeye kama mmiliki wa sanda atoe ruhusa kama sanda ionyeshwe hadharani mwaka 1998 au mwaka 2000 katika adhimisho la yubileo ya ukombozi wetu, Papa Yohane Paulo alijibu kwamba maonyesho yangeweza kufanywa mara zote mbili. Mwaka 2010 Papa Benedikto wa 16 aliidhinisha tena maonyesho ya sanda kwa kuhakikishia ulimwengu kwamba na yeye yuko pamoja nao watakaopenda kufanya hija bila kujali chochote. Akawa amepanga kuhudhuria maonyesho yeye mwenyewe na kusali mbele yake amepiga magoti kwa heshima zote. Katika mahubiri yake yenye utajiri mkubwa wa kiteolojia, alionyesha kwamba sanda ni picha ya fumbo la Jumamosi Kuu, siku ya ukimya wa kifo na vijilia ya mapambazuko, pambazuko la matumaini na ushindi wa Kristo Bwana. Papa alikumbusha kwamba katika sanda watu wanaiona picha ya mtu aliyesulubiwa, sawasawa kabisa na Yesu aliyesulubishwa alasiri siku ya Ijumaa. Na baada ya hapo Yosefu Arimathaya, mtu tajiri mwenye heshima, mmojawapo wa wajumbe wa baraza la Wayahudi, alivyomwendea Ponsio Pilato akaomba mwili wa Yesu, na baadaye akapewa huo mwili akauzinga kwenye sanda ya kitani aliyonunua kwa ajili ya maziko. Kwa ufupi, lugha ya Papa Benedikto haimwachi mtu hewani. Mwaka 2015 yalifanyika tena maonyesho mengine katika karne yetu hii chini ya Papa Francis aliyeko madarakani sasa hivi. Yeye vile vile alipenda ahakikishe amehudhuria maonyesho hayo na kuwatia moyo wa ujaji wa sanda. Halaiki zote hizi za waujaji zinazungumza kwa sauti nzuri kiasi cha kutosha kuonyesha kwamba thamani ya sanda inabaki vile vile kama ilivyokuwa tangu mwanzo. Wakati huo, halaiki hizi zinaweza kumfanya mtu akumbuke mkusanyiko mkubwa uliofanyika siku Yesu alipoingia Yerusalemu kwa shangwe, kama tunavyofanya katika makanisa yetu siku ya Jumapili ya Matawi. Kama kupokelewa kwa Yesu Yerusalemu kulivyochukuliwa kama tukio la furaha kwa wanafunzi wake na kero kwa Mafarisayo, ndivyo hata sanda inavyoweza kuwa faraja na furaha kwa watu wanaomtafuta kwa dhati, bali kero kwa watu wengine wanaowaza mengine. Kwa kufunga, nikushukuru ndugu msikilizaji kwa kunisikiliza, na tumalizie kwa kusikiliza kiitikizano kutoka kwa waimbaji wetu, huku tukiendelea kuitafakari alama hii ya kazi yake huyu aliyetupenda upeo.